Karibu Tuzo Online.
Asubuhi. Kuelekea katika game yetu ya kesho, maandalizi yameenda vizuri kabisa na tupo tayari kwa ajili ya pambano. Kwa kifupi tu kwamba nafikiri kesho tuna mchezo muhimu. Ukiangalia tumekuwa hatuna matokeo mazuri, niseme hivyo kwa sababu anirudi kwenye swali lako la kuhusu ligi, tumekuwa tuna matokeo mazuri katika ligi kwa maana kwamba mwenzetu yuko kidogo ametuacha kwa gap la point. Kwa hiyo mchezo wetu wa kesho ni mchezo ambao una umuhimu sana kwa sababu ukiangalia kuna nafasi kubwa sana sisi kufanya vizuri katika kombe la FA kuliko katika ligi. Japokuwa bado tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunafikia yale malengo, lakini nafasi kubwa ambayo kwa sasa hivi imebakia ambayo tunaweza tukaipambania na kuhakikisha kwamba tutafanya vizuri ni FA. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuna maandalizi yako vizuri kwa ajili ya game ya kesho na kuhakikisha kwamba tunapata matokeo.
Na nyinyi wachezaji tayari hiyo mindset kwamba mnayo wote?
Niseme tu kwamba akili hiyo tunayo na tunatambua kwamba FA ndio nafasi pekee ambayo sisi itatufanya msimu huu tuweze kuondoka na kikombe. Kwa maana ya kwamba katika ligi hatuko na nafasi nzuri sana, japokuwa bado tunaendelea kupambana mpaka dakika ya mwisho, lakini FA ndio kitu ambacho pekee tunaona kabisa kwamba kinawezekana. Kesho tunakutana katika mchezo wa knockout. Ni mchezo ambao mmoja lazima ashinde na aweze kwenda hatua ya fainali. Kwa hiyo tunatambua umuhimu wa mchezo na tunatambua ukubwa wa mchezo, na kikubwa niseme tu kwamba Azam wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri. Kwa hiyo tutaingia kwa kuwaheshimu, lakini kwamba nikuhakikishia kwamba sisi tunaenda kupata matokeo inshallah. Unaposema full mkoko na kwa sijakuelewa vizuri. Kama alivyosema mwalimu mwanzo kwamba wachezaji wote ambao wamesajiliwa Simba ni wachezaji wa kuitumikia Simba. Kwa hiyo yeyote anayepata nafasi haijalishi ni kombe gani au ni mechi gani, umeona, anapaswa kuitumikia Simba. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba wachezaji wote tupo tayari na tupo tayari kwa ajili ya kupambana katika game ya Azam kesho na tuweze kupata matokeo.